Na suala jingine anasema mwenye suala, nilikuwa nimelala nikaota naingiliwa kimapenzi, na niliposhtuka nikajipata niko na majimaji, ilikuwa mchana wa Ramadhani. Je, saumu yangu iliharibika? Bila shaka ni mwanamke mwenye suala hili kama mlivyolisikia. Jawabu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ummu Sulaim ambaye alimuuliza kuhusu mwanamke anapoota anafanya mapenzi usingizini, je, inamlazim kuoga? Alimwambia sallallahu alaihi wasallam, naam in ra'at alma, naam, mwanamke anapoota usingizini anafanya mapenzi, basi itamlazim kuoga ikiwa ameona maji. Kwa hivyo kama anavyosema mwenye suala kwamba alipoamka alikuta maji maji, basi hapo itamwajibikia aoge. Na kwa hivyo kuhusiana na saumu, saumu haiharibiki madamu yeye aliota na alikimbilia kuoga. Kama alipoamka akajikuta kwamba ametokwa na maji kutokana na ndoto ile, basi anatakiwa akimbilie kwenda kuoga na hakuna lilomwajibikia zaidi ya hayo, kwa maana saumu yake itasahi. Ama kama hakufanya hivyo, basi hapo bila shaka saumu yake itakuwa imetenguka na inampasa atubu kwa Mwenyezi Mungu na kustaghfiru na ailipe siku ile. Na kwa vile alikuwa yeye yani hayumo katika kuyajua haya, basi anasameheka kuhusiana na kafara. Hakuna kafara itakumwajibikia, lakini astaghfiru kwa Mwenyezi Mungu na ailipe siku ile. Ama kama alikimbilia mara alipojihisi kwamba ana majimaji baada ya ndoto ile, akaenda kaoga, basi saumu yake inakuwa ni sahihi na hapana neno juu yake. Wallahu.